Best na karibu kwenye session nyingine tena baada ya session ya RDJ MOUSSER. Zimepigwa ngoma za kutosha hapa. JB wanapagawa, rest in peace bwana. Dah, moja kati ya wasanii wakali sana ambao tumewahi kuwa nao, lakini wameishi muda mfupi sana na tunaendelea kumwombea bwana apate ahueni huko aliko. NSYNC featuring Nelly, Girlfriend ilikuwa ni hit ambayo ilifanya vizuri sana miaka ya mwanzoni kabisa mwa 2000, lakini pia tukamsikiliza TID na J Mo, wimbo unaitwa Girlfriend. Hizo ni baadhi ya tracks tamu ambazo RDJ MOUSSER Moussa amezipiga kwenye session ya pili. Karibu tena, na leo nimekwambia tuko na Mr Blue ama unaweza muita Blue Baisa, na yuko tayari kwa mjengo hapa. Najua ilikuwa ni siku ambayo mnamsubiria, so ready kabisa. Mambo vipi mzee?
Bwana poa mzee, niambie mzee mwenyewe.
Mzee Blue Baisa, I say zee la nyani.
Baba ni noma sana.
Ni nyani zee.
Nyani zee.
Nyani zee. Hivi nyani zee ilikuwaje hii market ghafla ghafla tumeisikia?
Ghafla nyani zee bwana imekuja baada ya kutimiza miaka 20 kwenye game. Yeah, kwa sababu nimetoa nyimbo yangu ya kwanza, of course ni zaidi ya miaka 20, lakini nyimbo yani kujulikana kama Mr Blue ni miaka 20, lakini kulikuwa kuna miaka ya kuhaso, naweza kuiweka miwili hapo.
Ah, okay. Okay.
Yeah, so unajua tena ukikuta nyani kazeeka ujue wanasema Waswahili, basi na mimi nikapita nalo hivyo hivyo.
Kwa hiyo wanasema nyani kakwepa mishale mingi. Bana, 22 years in the game bana, sio? Yaani ukijumlisha na ile ya hustle.
Yeah. Hiyo ukitoa haso hiyo, yani kama Mr Blue, kwa sababu Mr Blue nyimbo yangu ya kwanza nimetoa mwaka 2003. Alafu kurekodi 2002 ndo nimeanza kujihusisha na mziki rasmi, nimeanza mwaka 2000.
Okay.
Yeah, yani ndo hivyo.
Kwa hiyo 23 hiyo.
So naweza nikaiweka hiyo. Unajua watu wanapokuwa wamesoma wanashindwa kuweka ile miaka ya nasari ile. Unajua ile hiyo inaweza kuita kipindi ya chekechea yani.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni sawa, lakini pia kwa hiyo ni 20 plus years kwenye game ambayo kimsingi tayari huyu ni kijana amezaliwa, amekuwa na wengine washaoa.
Yeah. Yeah, kwa sababu yeah, you know, yani miaka ambayo nimekaa kwenye game imezidi miaka ambayo nimeishi bila kujulikana, kwa sababu
Yeah, ni kweli, ni kweli.
nimekuwa 2003 natoa muziki na miaka 15.
Okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
So nimetoka nikiwa na miaka 15 lakini nimekaa miaka 20.
Kwenye game.
Umeelewa eh?
Kwa hiyo miaka ya game ni mingi kuliko ya ambayo ya kawaida.
Ya ile ya mtu wa kawaida ya duniani umeelewa?
Congratulations mzee, sio jambo la kawaida hilo.
Ni gumu
Yeah. Na ndio maana leo tuko hapa kwenye The Classic kwa sababu ya kukupa hiyo heshima.
Okay. Nashukuru sana.
Kwa muda mrefu tumetafutana, almost 3 years tunapigana simu bana, inabidi ufike
Miaka 3 imefika? Haiwezekani.
Tena imezidi.
Imezidi, lakini unajua ni majukumu na wewe pia majukumu, yani yote tunakuwa tuko tunaingiliana.
Imezidi. Imezidi, imezidi. Ni kweli. Yeah. Yeah, kwa sababu the first time tumeanza kuongea ilikuwa Mziki Mnene tunaenda Tabora, na hiyo ilikuwa ni 2000 na ngapi? 19 nafikiri hiyo.
Yeah.
Umeona eh? Kwa tumeanza kuongea, yani kuanza kuongea, yani ile kwamba oya bana nitakuja, inabidi tufanye vitu.
Ni miaka 4. Takuja.
Lakini Blue alinichana ukweli, alisema bwana zamani alikuwa anapoa sifa zangu mbaya.
Yeah.
Si unakumbuka siku ile niambia
Yeah, kuhusu hizo za
kwamba watu walikuwa wanamwambia tena TID alikuwepo, watu wanamwambia eti kwamba lile jamaa sio mbao unazijua wewe, yani za game.
No.
Okay, haya sawa, Blue ataongea.
No, yani actually sio kwamba sifa mbaya hivyo, na sio kwamba unajua hamna, mimi nachoamini hamna swali ambalo halina jibu. Kwa hiyo hata uniulize swali gani, mimi nitakujibu tu kwa vile ambavyo najua mimi na mambo yataisha.
Whatever, yeah.
Lakini kitu ambacho nafikiri ule utayari wa kwenda kufanya interview, unajua mimi interview sipendi
In reality kabisa.
in reality, yani sipendi kuhojiwa.
Okay.
Yani hata inapokuja katika swala la nyumbani tu kuniita kuniuliza, yani nakuwa ni mtu ambaye sipendi yani. So nimeangukia sehemu ambayo ni ya usanii, sehemu ambayo natakiwa niojiwe, na imekuwa inanishinda sana. Yani nimekuwa Kosa interview nyingi kweli kwa sababu zangu binafsi tu ambazo hata nikimwambia mtu hazina maana sana.
Unazimisa. Maybe kuna kitu labda kilitokea. Unajua, kwa sababu interview nyingi nyingine zinakuwa za kimiyeyusho kweli.
Yeah, of course, yeah. Kitu ambacho kilichotokea ni kitu kidogo tu. Ilitokea kwamba unajua mimi wakati natolewa na kina Guru nilikuwa kila kitu nategemea wadau, yani record label, manager, sijui nini, sijui.
Yeah. Yeah.
Baadaye walipokuja kutokea mtafaruku pale, mimi nikarudi tena mtaani.
Okay.
Sasa ukirudi tena mtaani, waandishi wa habari kwanza wanataka kukuhoji, hata hizo sehemu zenyewe ukiwaita unaona kabisa huyu sasa hivi kawa mwizi nini ndio anakaa hapa.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukaona tunawakimbia kimbia.
Yeah.
At the end of the time ikawa sasa sitegemei tena waandishi wa habari.
Okay.
Yani nategemea tu Mungu ndo atanifanya nisikike kwenye muziki.
Utasogea yani, yeah.
Kwa hiyo ikawa ni hivyo kiasi kwamba hata leo hii nikitoa ngoma mpya nashindwa hata kwenda kuipeleka kwenye nini.
Okay. Kwa hiyo okay, shakuelewa. Kwa hiyo ile changes baada ya kutoka kwenye spotlight, alafu maisha yakarudi kabisa chini, ukaona sasa hapa inakuwaje?
Chini kabisa.
Yaani kuna ile
Mambo nikajitoa kabisa ile, ikawa kama ndo lifestyle sasa.
unajifeel vibaya.
Unatoa ngoma inaenda yenyewe tu.
Hicho kipindi hicho Blue tutakizungumza hicho kidogo, maana inaonekana ulipitia vitu vingi sana.
Okay. Yeah.
Kuna watu wawili, sijui unaweza kuwazungumziaje. Kuna mtu alikuwa anajiita The Boys 10 na Aubrey. Unawakumbuka?
Yeah.
Hawa ni nani hao?
Au I say unawajua, umewajua watu? Au huyo Aubrey ni kakaangu, mtoto wa mamangu mkubwa, na huyo The Boy Stan, hao ni ndo marapa wa kitambo hiyo miaka 98, 99 huko.
Yeah. Eh? Okay. Bana.
Hao ndo mabrother ambao walinifanya mimi nipende rap. Kwa sababu mamangu alipata matatizo, kwa hiyo mimi nikaenda kukaa nyumba ya mamangu mkubwa ambao ndo huyo Aubrey kwao.
Okay.
Kakuta hao ndo kuna mambo ya muziki nini, wana rap. So huyo The Boy Stan yeye nilikariri verse yake.
Ndio inaonekana walikuwa wanyama sana.
Wanyama vibaya mno. Si unajua kuna redio pale, mic enzi hizo.
Yeah.
So nikaikariri verse yake, lakini wakati naiimba mimi jamaa alinotice kitu akasema, mbona unaimba vizuri sana hiyo verse, unaweza kuja kuwa msanii. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anaimba hiyo verse akawa akiwa hayupo, jamaa anambia bana, mteni yule dogo, naitwa mimi.
Okay.
Sasa hao ni watu ambao naweza kusema hao wamechangia sana.
Sasa hao yani tunawahitaji hao ndo mafounder wa Blue House au ndo tunasemaje? Maana tukaita ma Godfather hapana, lakini
Hao ni watu ambao, kwa sababu mimi sijakuwa inspired na Marekani, sijakuwa inspired na Bongo, yani ile kwamba kuna msanii, kwa sababu hata kipindi hicho mimi nazungumzia kipindi hicho mtu ambaye anajulikana ni Mr.
Yes, well, inspiration.
2, HBC, umeona hata Dule yenyewe na Julieta, yani ni zamani sana.
Zamani, yeah. Yeah, ndo maana nilikuja nikawajua kwa sababu ndio watu ambao inasemekana yani ndo uliwaona na inspirations yani za kweli kabisa.
Umeona eh? Yeah, kwa hiyo tunaweza tukawaita hicho unachosema, tunaweza tukawaita yes, yeah, kabisa, kwa sababu verse zao ndo nilikuwa nimezishika.
Wako wapi hawa sasa hivi?
Wapo huyu kakaangu mmoja amekuwa dereva Morogoro hapo, unajua watu wanamuona hapo gari za Ifakara huko.
Ah, okay.
Huyu mwingine naona tena ametulia utu uzima na nini.
Kwa sababu kwa hiyo kwa sababu kama walikuwa wakubwa kipindi hicho, maana yake sasa hivi watakuwa yeah, sure.
Sasa hivi atakuwaje? Kwa hiyo ametulia tu.
Bana, shout out to them bana, na nafikiri walikuwa happy sana na mafanikio yako yani baada ya kuona tayari umeshachomoza, kwa sababu wao ni kama walianzisha, lakini wewe ulikuja ukachukua steps kubwa zaidi ambazo zimekufikisha hapa.
Yeah, kwa sababu nakumbuka jamani nilikutana naye baada ya miaka kadhaa, akaniambia da, mdogo wangu nafurahi kuona umekuwa mkali kuliko mimi. Unajua ile, yani sababu jamani mtu mkweli, na alikuwa ananisifia muda mrefu toka naimba verse zake, ameniambia sasa hivi umekuwa mkali mdogo wangu.
Yeah, sure.
Hata mimi nikikuangalia naona siwezi kuingia muziki wako. Umeona eh? So hata mimi naliongea hivyo, lakini ni katika mapenzi na katika kunitania.
Alisanda. Yeah.
So mimi namshukuru mpaka leo. Na huyu brother yangu mara nyingi tunakutana mambo ya kifamily nini, tunaonana.
Okay. All right.
Yeye hajihusishi kabisa tena na mambo hayo, wala hazungumzii.
Okay.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, we got Blue in the house. Na kimsingi ni kwamba yeye tuko naye hapa na ni moja kati ya watu ambao tunawapa heshima kubwa sana ya kwenye game tangu ambapo wameweza kuingia na mpaka wameweza kufika sasa hivi, na walau utakuwa umepata ile tunasema Miaka ya kwanza kabisa, the beginning of Mr Blue. Sasa Mr Blue,
No.
tunakuwa tuna ngoma ambazo tunazicheza hapa.
Okay.
Na hizi ngoma tunaziita classic gems of the hour, si ndio?
Sawa.
Tunakuwa tuna ya kwanza na ya pili.
Sawa.
Ilitakuwa tuanze ile saa iliyopita, lakini okay, tunaanza sasa hivi.
Okay.
Na hizi tunataka tukujua some of the stories ambazo ziko behind. Sasa nitakusurprise kidogo.
Behind, okay.
Najua watu wengi wanatarajia kwamba classic gem of the hour number 1, watu wanajua wengi wameichukulia Blue Blue.
Okay.
But mimi nataka tuondoke kidogo kwenye Blue Blue. Let's have this one. Sijui kama unaikumbuka hii ngoma na nitaicheza hapa. Hii ngoma bwana, ulishirikiana na Juma Nature, inaitwa Muziki na Shule.
Of course nakumbuka.
Moto kabisa yule ambaye yani unajua ana kisauti chake hicho cha zamani hicho.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Sasa unajua nimecheza huu. I know upo kwenye album ile ya kwanza ya Mr Blue, si ndio?
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah, upo kwenye album na nimecheza huu kwa sababu nafahamu kuwa when you came out kulikuwa kuna nguvu mbili ambazo zilikuwa zinasumbua sana.
Yeah.
Yani wewe bwana soma au kusoma au kumziki huko unajua yeah.
Kabisa kabisa, you're right, you're right, yeah.
So what happened mpaka ukaja na hii? Ni kutokana na ile situation ya awali pale kwamba hizo so ukusoma huku mziki na vitu kama
Soma nini, yeah. Yeah, kabisa, hiyo ni kitu ambayo ilichangia, lakini story ya kuongea wazi na sio ya kuficha kwamba hiyo idea alitoa G-Lava.
Okay, G.
Gulu Ramadhani, so shout out kwa G-Lava.
G Lava mwenyewe, okay.
Na yeye ndo akasema utaandikiwa hii nyimbo kwa sababu nyimbo zako nyingi umekuwa ukiimba mapenzi, starehe. Unaona eh?
Yeah.
So akamwita Father P. Enzi hizo ndo alikuwa anawaandikia Waswahili, mapengo yale, mambo kila mtu na starehe yake. Aliandika nyimbo nyingi.
Yeah, definitely.
So akamwambia utamwandikia Blue. Na wataimba kuhusu nini? Ndo akapata hiyo idea kutokana na story yangu ya muziki na shule.
Okay.
So hii ni nyimbo ambayo nilikuwa mimi siipendi kusema kweli. Nitaongea ukweli kabisa kwa sababu enzi ile unajua nilikuwa ni checkbob sana. So mambo ya kuimba tena mambo ya siasa sio na muziki nilikuwa naona kama ananichanganya. Na akaniambia hii utaimba na Juma Nature, nikaona he. Sasa unajua style yangu mimi na Juma Nature ilikuwa two different things kwa sababu mimi nilikuwa ni brother man ile mbaya, afu Juma Nature yeye anawakilisha wagumu.
Yeah, sure.
Lakini ikabidi nimtafute Juma Nature mwenyewe. Juma Nature nilimtafuta.
Kwa hiyo mwenyewe ukaona ngoja ni msachi.
Leo akaniambia utamtafuta mwenyewe Juma Nature.
Okay.
Nikamtafuta mwenyewe Juma Nature na nakumbuka nilimtumia message. Kwanza Juma Nature ni mtu ambaye namshukuru, ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Sababu kipindi na rekodi Muziki na Shule ilikuwa ndo na rekodi, yani sijakuwa mkubwa hivyo.
Of course, yeah.
Muziki na Shule nirekodi kabla hata ya Mapozi.
Yeah, sure.
So nilimfuata pale nikamwambia, akaniitikia vizuri, akaniambia sawa, na sikumpa hata shilingi 10.
Eh bana, okay.
Unajua ile mkubwa hivyo. Lakini mistari yangu tu nini aliipenda, akaniambia basi poa dogo, tutaenda studio. Tukaenda zetu studio, lakini sasa kilichotokea studio ni kitu ambacho pia sikukipenda. Yaani wale jamaa wakaniweka mimi nje. Yaani nyimbo yangu afu mimi naekwa nje. Unajua ukiwa hujatoka unakutana na mambo mengi. Ambia sasa dogo ushamfikisha Juma Nature, akaa nje.
Kwa basi umeenda na
Sisi tunadili na Juma Nature sasa. Wazee wakaingia ndani wenyewe.
ili pigwa PG.
G Record pale, kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa nachungulia yani.
Yeah.
Kulikuwa kuna kidirisha fulani G Record, nachungulia Nature anavyoua. Kwa sababu jinsi ninavyomkubali nataka nimuone akiingiza.
Okay.
So hiyo ndio story ilikuwa.
All right.
Yeah, na hatukuitoa redioni.
Yeah, hii ilikuwa kwenye album na nilisema tuichague hii kwa sababu ya hiyo story.
Yeah.
Unajua story za Blue shule na muziki
Yeah. Yeah. Za moto, yeah.
zilikuwa zinazungumzwa sana. Sasa udogo inabidi, lakini sasa sasa shule ya nini?
Yeah.
Unajua hata mitaani, achana na kwako wewe na familia,
Yeah. Kabisa.
Yeah.
hata mitaani pia kulikuwa kuna ile sasa huyu arudi shule ya nini wakati atapata hela huku, unajua.
Yeah.
Na kimsingi watu wengi kwa kwetu kule TMK pia watu wengi ambao walikuwa wanaona kabisa mziki una tobo, walikuwa kidogo ilikuwa ngumu sana kuwaeleza kwamba kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Yeah. Kuamini shule, yeah.
Ulikuwa kuna kitu nataka kuongezea ndugu yangu hapo bana, eh?
No.
Bado hajaongea kitu.
Ngoja kwanza.
Sawa.
Okay.
So Nature came out na hiyo na mkaweza kufanya hiyo. Kwa hiyo hii ulisema ilitangulia kabla
Yeah, hii tumerekodi kabla ya Mapozi na tukarekodi pia nyimbo nyingine kabla ya Mapozi ambayo ni Kiss Kiss.
ya Mapozi.
Lakini baadaye ilivyokuja kutoka ndio ikaja kutoka ile Blue Blue, ikaja kutoka na Mapozi, ya kutokana na wakuu wenyewe walivyozisikiliza wakaona Wacha tuanze na hizi.
Okay. So hiyo ilikuwa ni special ya ilikuwa ni special. Hiyo ndo Classic Jam of the Hour number 1 ambayo nilikuwa nataka hiyo story.
Okay.
That was very special kwa sababu tunaiangalia almost miaka 23 ya Blue, na Blue anakwenda kupewa heshima na Bongo Flava Honor next week, siku ya Ijumaa ijayo. Kwa hiyo hii ni safari yake ambayo tunataka tuwaeleweshe pia watu kwa nini tunampa heshima hii Blue, right?
Yeah, kweli.
So hebu iachie hiyo sasa. Hiyo ndo najua ndo watu wengi wanataka wajue story yake. Ipo juu mwanangu, twende sasa hiyo, ehe. Walau kidogo, walau one verse na chorus yake. Let's go. Tukizungumzia wasanii ambao wamekuwa na hits nyingi zaidi Tanzania. Your name is there bwana, iko pale on top of the list pale.
Nashukuru sana bwana.
Yeah. Kwa hiyo tutakuwa tunazipunguza hizi, tunazipiga walau nusu nusu verse moja hivi kwa sababu ziko nyingi.
Nashukuru, hamna shida. Sawa.
Alafu sasa shida wasiwasi wangu ni kwamba I know tunaweza kuwa na episode hata 4 na Blue, lakini leo inabidi tuende speed kwa sababu kumpata leo
Yeah. No, mimi naahidi mbele ya mashabiki kwamba ikitokea tena tutafanya, kwa sababu sio kwa sababu yako tena na wala sio yangu tena, ya mashabiki.
ikitokea tena tutapiga. Yeah. Kwa sababu ya mashabiki. That's very true kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda taratibu.
Yeah. Sure.
Sasa the song Blue, unajua ndio kila mmoja, who is this kid?
Yeah.
Yeah.
Kila mtu anataka kujua nini hiyo.
Yeah. Kila mtu anataka kujua. Yeah. Atafanya hiyo exchange, yeah, atafanya hiyo exchange mara moja.
Okay, sasa kilichotokea ni kwamba siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye sasa hivi Mungu amrehemu, ambao nilimrusha kwenye hiyo nyimbo.
Ehe. Okay. Anaitwa
Alipotea tu ghafla, tujui yuko wapi, amefariki au nini. Anaitwa Timo, ana shake midundo toka majuu. Au tulikuwa tuko nao kundi moja Ilala pale.
Okay.
So tulikuwa tunafanya freestyle tu. Zamani mimi nilikuwa ni mpaka leo ni mbaya wa mambo haya, sema sipendagi kujionesha.
Freestyle, eh?
Kwa sababu na kuanzia Baki na Mimi mpaka kuja huku nyimbo zangu nyingi sijaandika zote.
Ah, okay. Yeah. Kweli?
Yes.
Okay. Hapo hapo tuta baada ya matangazo.
Tutaenda. Yeah, so tulikuwa tuna freestyle Ilala pale mtaa wa Arusha. Wakati tuna freestyle nini mitindo huru, kuna jamaa mmoja alikuwepo mrefu kinoma, huyo jamaa anaitwa Big German.
Big German, yeah, namfahamu.
Ni mwimbaji.
Yeah, wa raga na dancehall, yeah.
Alikuwepo pale pembeni amechill tu. Alikuwepo na jamaa mwingine anaitwa, kuna imba R&B zamani, kuna kina Big German au Medi nani sijui Medi Park. Miaka hiyo kama watu wanamjua.
Okay, sawa sawa. Nalikumbuka pia.
Ndio yule jamaa akaniambia bwana, hii itakuwa nyimbo. Nilikuwa natoto tu jamaa alivaa nguo ya blue bwana, ile blue, sijui nini blue. Jamaa akaniambia hii ni nyimbo.
Ah. Okay.
Hii itakuwa nyimbo. Nikamwambia kweli bro? Akaniambia ikaiandike ni nyimbo. So nikarudi home na ule rafiki yangu tukawa tunaandika andika, nikaiandika yote. Baadaye nikairecord. Baada ya kuirecord ikawa story ni kwenda kwa sasa kuishoot. Yule director alisema mimi nitakushoot, lakini hivi vitu vingine vyote tafuta mwenyewe.
Yeah.
Vyote hivi tafuta mwenyewe.
Okay.
Mswaki uwe nao, taulo, demu wako ana nguo za blue, sijui gari la blue uwe nayo, nyumba ya blue, vitu vyote uwe navyo wewe. Nikamwambia sasa mzee utaniua. Mimi nikiangalia kipato changu kwanza mwanafunzi nitapata. Kaniambia ndio, bila hivyo siwezi kushoot. So nilichofanya nilianza na mswaki, nikaweka kwenye mfuko mmoja mkubwa, nikawa ule mfuko natembea nao bwana. So unajua zile kwa washikaji zangu bwana, nina video vipi, una tata taulo la blue mwanangu nipe. Sababu hii video yangu inatakiwa vitu vyote vya blue.
Yeah.
Kweli wale wenye roho nzuri, wengine wanakupa taulo, mwingine anakupa nguo, mwingine mawani, nikawa bado gari na nyumba. Kuna muhindi mmoja akanikuta na ule mfuko na chambua chambua, nikamuelezea story yangu. Kaniambia basi sawa, mimi nitakupa gari ya blue.
Eh, bana.
Njoo ushuti kwetu bwana.
Just like that, yeah.
Nikaenda kushuti pale mchongo sasa Suzuki hapa.
Suzuki hapa.
Mchongo ikawa demu. Demu unampata hapa demu ambaye atavaa hizo nguo. Kabidi niongee na dada bwana, mpaka usiku sina demu. Kumcheki sister naona nywele ndefu kabisa. Nikaona sister atamaliza hii kazi bwana. Kamfuata sister kaambia bwana, hili swala ngumu. Wewe unatakiwa wewe ndio uwe demu wangu kwenye video. Mimi nitaweza kwa demu wako mimi dada yako. Kaambia utaweza.
Da.
Utaweza vizuri tu.
Okay.
Basi akaenda tukashoot. Nakumbuka nimeshoot wiki hii nikarudi tena zangu skuli. Sababu mazingira nilikuwa nakaa niko ghetto nini, kwa hiyo hamna hata TV, hamna yale mazingira kuona kama ng'ombe ametoka. Shule sasa ndo Sababu nilitoa audio kabla.
Yeah, video.
So shule ndo nikaja kumbe Mr Blue ndo wewe. Nikaona video imetoka.
Yeah, ukajua dude lishaenda.
Video imetoka. Okay, vitu vilikuwa kama hivyo.
Yeah. Sasa Mwalimu Mshana ule uliomtaja kwenye ile ngoma ile na Nature alisemaje? Maana kwanza walikuwa na msalo.
Mwalimu Mshana alikuwa ni mwalimu wa kweli, na alikuwa ni mwalimu ambaye mwalimu wa somo la Kiswahili, na alikuwa mimi nilikuwa nafaulu vizuri shule. Kwa hiyo nilipoitoa ile nyimbo, unajua ya albamu yangu, namshukuru Mungu ilienda vizuri sana. Hadi watu wengine walinunua, unajua enzi zile kununua album.
Tape zile.
Sasa mwalimu naye alinunua ile kwa sababu ni mwanafunzi wake, afu nimekimbia shule kwa akainua ile.
Ah, Ticha Mshana.
Umeona, na alikuwa anajua maisha yangu na mama yangu, story yangu, kwa hiyo aliona kama kijana amefanikiwa fulani. Lakini nilipomtaja mule akaona vipi umenitaja, lakini kama ile matani nilikutana naye nikiwa tu hivi hivi maarufu, akanitania kwamba umenitaja nimesikia, unajua zile.
Yeah. Okay. Yeah, sure.
So vitu kama hivyo.
Kwa hiyo baada ya mafanikio ya Blue pale ndio ukaingia mitindi shule, sio? Ama ilikuwaje? Maana video ilivyotoka.
Baada ya mafanikio ya Blue pale nilijitahidi nikaendelea na shule, lakini nilipotoa nyimbo ya Mapozi tu shule pale iliharibika.
Mazingaombwe yakaanza sasa.
Kwa sababu
Okay, sawa. Blue anasema alivyoachia wimbo tu wa Mapozi shule ikaharibika. Kwa hiyo kwa hapo hapo kwa hiyo story, hem tusikize Mapozi kidogo kwanza. Ladies and gentlemen, Nephew vipi? Nephew.
Hamna.
za off camera
No, nisema hizi za off mic ndio huwa nzuri sana.
The off mic.
Okay.
Roma alizungumza, alisema kuwa story ambazo zinazungumzwa off mic zinakuwa ni tamu zaidi zinazokwenda hewani. By the way,
Ndio kama zilikuwa zinazungumzwa hapa dakika 3 zilizopita.
so Blue, twende zetu na Mapozi. Mapozi inabakia kuwa ni one of the biggest hits, sio yako, yani sio yako peke yako, yani kwamba biggest hits ya Mr Blue, bali ni moja kati ya biggest hits za Bongo Flava zilizowahi kutokea, sio?
Sure. Nashukuru kwa hilo.
Tukiweka katika nyimbo zetu 100 bora za muda wote, yani Mapozi lazima iwepo kwa vyovyote vile, yani lazima iwepo kwa sababu ndio ilidominate kwa kipindi kirefu na nini.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na ulizungumzia kuhusu kwanza, hii ndio ilisababisha mtafaruku shule, ukaona bana basi
Mapozi ndio iliharibu kila kitu kwenye maisha. Of course ilifungua na kuharibu.
ilifungua na kuharibu masuala ya kitaaluma ya shule na nini.
Yeah, shule ndo nikaacha hapo baada ya kutoa Mapozi, kwa sababu sasa ikawa ni wigo umetanuka zaidi. Hiyo blue blue wale watu waliniona kama nacheza tu.
Yeah.
Ah, ndio yule mwenye mswaki wa blue eh.
Yeah.
Yule waliniona kama muziki nimekuja tu kuchezea. Lakini nilipotoa Mapozi hadi watu wazima sasa wakaniambia, bwana umetugusa, umeimba maneno ambayo umeyajulia wapi?
Acha bwana.
Nilikutana na watu wazima wengi wakiniambia hivyo, bwana wewe dogo imekuwaje umeimba maneno haya?
Maneno mazito.
Alafu kumbuka kwamba mimi nimeanza muziki nikiwa simjui mwanamke. Niliwaambia watu hii. So hata mambo ya hayo ya kuimba naimba kipindi hicho sina hata demu yani.
Yeah.
Naimba hiyo Mapozi yani labda tuseme kuna demu tu alinisumbuaga. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe walishangaa. Kwa hiyo story ya Mapozi ni hiyo, na ingine ni kwamba haikuwa nyimbo yangu yani katika albamu yangu.
Okay.
Ni nyimbo ambayo nilimtungia rafiki yangu Abby Skills.
Abi huyu huyu
Abi huyo mkongwe. Na Abby Skills wakati naitunga na naiimba, producer akasema itakuwa ni vyema zaidi ukiimba wewe. Yaani nilikuwa naipatia mwenyewe vizuri na Abby hiyo hakucomplain kabisa.
kuliko bana Abi alikuwa haifiti.
Abby alikuwa na hiyo swala, so hata Tabasamu watu hawajui Tabasamu ile chorus paka na Steve R&B watu wengi waliimba. Lakini yeye akafit. So haya mambo yanatokea.
Yanatokea studio.
Kwa hiyo baada ya hapo mi Abby nikamtungia nyimbo nyingine ili aniachie ile Mapozi.
Okay.
Nikamtungia nyimbo nyingine inaitwa Mimi na Wewe. Yes, so hiyo ndo story ya Mapozi baada ya kuimba mwenyewe, na ilikuwa ni kitendo cha dakika 20 tu. Mapozi nimeitunga dakika 20 tu.
Acha bana. Bana.
Yeah, hata hiyo Mimi na Wewe tulitunga hapo hapo ndani ya dakika 40 tu.
Ah, kwa hiyo zote ilibidi mfanye siku moja.
Siku moja tulimaliza tu, yani tulikuwa tunamaliza tu zamani.
Okay, tutaigusa Musa kidogo.
Kichwa kimetulia, unajua kina mambo mengi,
Yeah.
Hamna mambo mengi.
umeelewa?
Yeah.
So baada ya kuitoa hii nyimbo na shule yenyewe nikaacha, na studio yenyewe nikagomba, yani na studio yenyewe ilikufa. Na hadi studio ilikufa, yani G-Record ikawa tena Imeharibika.
Yaani wewe mwenyewe umeamua ku.
Studio, yani mauzo ya hiyo album ilikuwa sio mchezo.
Ah, okay.
Watu wakachanganyikiwa hapo, mambo akaja kugombana tena nini.
Ah, okay.
Na wewe ukaona unadhulumiwa.
Na mimi nikaona dhulumiwa, mwingine akaona yeye anapapati nini, so na mimi hapo ndo nikajiengua.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Mapozi,
Kwa hiyo this song ilikuja na baraka lakini ikaleta pia ikaleta mtafaruku.
yeah, baada ya studio kufa mimi sasa nikagombana na wale jamaa, nikasema sasa itakuwaje na mimi ndo hao wamenitoa na shule nishaacha. Mapozi hiyo hiyo ndio ikaenda kupenya Kenya, ikapenya Uganda, ikapenya Burundi, ikapenya Rwanda, ikapenya Kongo, ikapenya si wapi kote, nikatakiwa niende kuimba bila wale sasa management.
Eh bana, okay.
Wao washazingona nao na album wamebaki nao wao.
Okay. Okay.
Kwa mimi hela zangu kazipata tena huku, na ndo nilipomzaa Mr Blue wa huko Kenya wapi nini na nini, na kiasi kwamba mpaka watu wakasahau kwamba mimi nilikuwa rapper.
Ah, okay, kwa hiyo unapata show. Yeah.
Umeona eh?
Sasa hapo ndio story ya kutoka kuimba, yani kutoka kuwa rapper mpaka kuja kuimba. Lakini kwa jinsi hapo ulivyotuambia hapo ni kwa sababu ulikuwa unaipatia, yeah.
Ilikuwa hivyo, yeah. Nilijaribu tu kuimba kidogo, mimi ni rapper lakini nilijaribu nyimbo ikahit sana.
Yeah. Ikahit, yeah.
Sasa watu wakasahau kama, ndio maana hata umekuta nimerap mwisho.
Yeah.
Watu wakasahau huyu ni rapper, wakawa wananipa sasa msukosuko nitoe nyimbo za kuimba.
Okay.
Unaelewa eh? Kwa pale nilipata changamoto sana pale kimuziki, yeah.
It was tough yani.
Yes.
I say sawa. Hapa umezungumzia jinsi ambavyo the song ilivyokuwa kubwa na nini na kuleta hizo zote. Lakini pia it was this song ambayo ilianza ku create uadui. Ukiachana na mambo yaliyopita huku kwenye game yenyewe.
Okay.
Ilikuwa ni era ambayo ndo ina transition ndo ina take over.
Uadui wa?
Ndo inakuja hiyo uadui ambao unakuja. Transition ndo ilikuwa ina take over from rap kuja kwenye kuimba.
Yeah.
Dully Sykes nani wengine wote wanaimba na nini.
Watu wengi, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ulivyokuja wewe sasa airtime ile ikawa kubwa.
Kwangu.
Umeona eh?
Yeah.
Na wimbo ulikuwa unapigwa sana. And kwa baadhi ya ngoma za rap zikawa zinapungua ile kasi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wa rap
Watu wa rap wakaanza kunimind sasa, mtoto Brother Man katokea wapi?
ewa hapo ndo ilikuwa na
Mbona anakuja kuharibu mambo yetu? Umeona bwana?
how tough ilikuwa, kwa sababu nakumbuka mambo yalikuwa mengi sana hapo katikati hapo.
Yeah, ilikuwa tough kwa sababu mimi naweza kusema ndo nguvu ya sanaa.
Yeah.
Unajua ile unamuona Anodi kwenye movie mpaka unaamini Anodi anaweza kuwa akikutana naye akakupiga kweli.
Yeah.
Kumbe unaweza ukashangaa Anodi ni mtu mpole sana.
Yeah, mtu fresh.
Umeelewa, kile alichokifanya ni kuigiza. So pale ndo niliona nguvu ya sanaa baada watu kuanza kunidefine mimi kupitia nyimbo zangu.
Yeah.
Umeona, ile sanaa nilitengeneza kiasi kwamba mpaka watu wakaona huyu Baisa huyu anaonekana analala kwenye maziwa. Umeona? Kumbe ilikuwa ni art. So watu wengi wakaanza kunimind na nini.
Yeah, ilikuwa ni art.
So muda ulivyoenda, lakini nashukuru wengi walinielewa kwa sababu hata Kalapina niliona interview yake ulifanya naye hapa.
Akasema bwana wale walikuwa sema
Watu waliandika gazeti kwamba bwana Kalapina anataka kumuoa Mr Blue.
akakuchumbia, akakuletea posa nyumbani.
Kanichumbia Mr Blue. Kalapina ilimuumiza sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye.
Okay. Okay.
Umeelewa, katika haso zangu, katika nini ananiona. Alafu akiona mziki wangu na mimi ni vitu viwili tofauti, ananiambia yani wewe mziki wako na wewe ni vitu tofauti.
Okay.
Unaimba kuhusu kibrazameni kujishaua, lakini wewe mwenyewe upo cool.
Yeah.
Kwa hiyo natamani watu wajue. Kwa hiyo Kalapina hata yeye ndio wale sasa ambao walikuja kujua kwamba bwana mwamba mbona poa, hii sanaa tu.
Yeah. Kwa hiyo ina maana Kalapina tulivyokaa naye hapa alikanusha hiyo story na akasema kwamba yani yeye mwenyewe alishangaa hizo stories. Kwa hiyo ilikuwa ni totally false, yeah.
Ni uongo kabisa, yani aliumia na mpaka akanitafuta tukakaa chini.
Da.
Akaniambia twende kwenye haki za binadamu, tukaenda pale.
Kweli ilifikia hatua hiyo.
Tulienda mimi na yeye pale, bwana mdogo wangu au kama unasema nataka nimuoe wakati mimi mdogo wangu namheshimu. Umeelewa zile? Inakuwaje hii? Alikasirika akaniambia mbona tuwasuu, sema mimi kipindi kile bado bwa mdogo, afu sina muda tena wa kusema nifuatilie mambo kama hayo, yani mimi nawaza tu bata nini.
Yeah.
Nikaona brother achana nao hao bana.
Kubwa nini?
Hao wajinga tu. So ilishia hivyo. Kwa hiyo mpaka leo ni mtu ambaye naheshimiana naye na hiyo story naisikiaga, so yeye anachekaga na mimi tunacheka tu kwa sababu yani mimi ndo ni dogo pekee ambaye nilikuwa na uwezo wa kwenda kikosi.
Okay.
Nikakaa na mabraza wamepagawa, afu mimi nipo katikati pale.
Kikosi alikuwa hamna shida kabisa.
Hawanifanyi chochote yani, maslipway kule wapi yani, kula maeleni yangu nini na mabraza na wasalimia kwa sababu mimi Kinondoni kitambo.
Yeah, kweli kweli.
Unaelewa, naona nijue mwenyewe bwana huyu bwana mdogo wetu ana shida.
Okay. Kwa hiyo it was all love kwa sababu jinsi ambavyo kikosi cha Mizinga walikuwa wanachukuliwa.
Ilikuwa love tu, yani wanapigwa watu wengine sio mimi. Mimi kwa sababu mimi homeboy, mimi boni ia ia. Mi boni ia ia dai ia ia, au sio? Kwa hiyo mitaa yote hiyo, mitaa yote Kinondoni yangu, kina Duli, mimi Duli ananijua hata sina nyimbo moja.
I got you, I got you.
Kina tia wote mabraza ambao wananijua kwa sababu nimezaliwa hapa hapa yani.
Okay.
Kwa hiyo unajua hapa Baisa hapa anatengeneza tu hii sanaa. Huyu tunamjua tuko naye huko.
Okay. Sawa sawa. Na wewe ndio ngoma ambayo uliziandika pamoja na Mapozi.
Yeah.
Unajua nimekuwa surprise kusikia kwamba pia hata hii uliandika wewe.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini ndio maana tunafanya the classic, unajua eh?
Sawa.
Kwa hiyo mzee kwenye uandishi pia yumo, au sio bwana?
Na nyimbo zile za B.O.B nyingi za chorus zote za wanazofanya, nyimbo chorus zangu zote nimetunga mwenyewe, Tabasamu, chorus za Pombe na Muziki
Yuko vyede.
Eh bwana, okay.
nazitunga mwenyewe, nawapa watu waimbaji waimbe tu.
Okay.
Kwa hiyo mi pia ni mtunzi, lakini sana sana napenda kutunga nyimbo za kuimba, sio za kurap.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa tunakuja hapa when ulipokuwa ume nani hicho kipande hicho nakupenda na
Yeah, nakupenda, nakupenda. Okay, sawa. Nakupenda, nitakupenda, hicho ilikuwa ni freestyle tu.
ilikuwa ni freestyle.
Freestyle, alafu baadaye nikapata na hiyo pam param pam pam pam. Kwa hiyo tukairekodi ili tutafute maneno pembeni. Unajua mkiwa na producer ambaye mna mudu, mnaweza kumwambia bwana bro, hem tuingize kwanza hii alafu tukae pembeni tuisikie.
Yeah.
Sasa yeye alipoingiza akasema no, hii inatosha, sitaki tena.
Eh bana.
Kwa hiyo akachukua hiyo pamparampa.
Eh.
Lakini huwezi amini ilikuja ikapendwa. Mimi nakumbuka naona watu Burundi wanalia hivi. Kasema wanalia nini? Jamaa naambia wanakulilia wewe kaka. Yaani unachoimba unawaliza.
Eh bana, okay.
Kasema aisee, mbona mnaita matani bwana?
Nimekuwa surprise na ile hicho kipande cha nakupenda na kuna ilikuwa kama ilikuwa ni freestyle kwa sababu imekaa vizuri, unajua kwenye mtiririko mzuri.
Freestyle tu na yeye. Freestyle tu ya freestyle.
So mtu ukimwambia pia nao yani kama hiyo nayo ilikuwa ni freestyle ina yeah.
Freestyle tu sijaiandika. Ila verse zake nimeziandika nikamkabidhi ndani ya dakika 40 tu zote, na alitakiwa aimbe yeye sehemu kote baada ya kumnyang'anya Mapozi.
Baada ya kumnyang'anya ngoma
So nikampa hiyo na tukairekodi.
Okay.
Nashukuru Mungu, ni nyimbo ambayo kusema kweli ilitembea sana.
Of course hizo zote mbili
Yeah.
zote mbili ya.
zilienda yani, na hizo ni classic.
Nashukuru sana.
Sasa ndio maana kwenye maclassicist hatuwezi kumtoa Abby Skills regardless.
Mkongwe yupo.
Sasa regardless, na unajua mimi I'm not saying this kwa ubaya, most of the times zinatokea discussion kwamba Abby Skills ilikuwaje akatamba wakati inaonekana kama uwezo wake wa kuimba haukuwa mkubwa
Haukuwa mkubwa.
Okay.
kulinganisha na vijana, kwa mfano wewe mwenyewe na watu waliokuwepo wakati ule, kwa sababu that was the time ambayo Dully Sykes wa moto,
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kiuchila wa moto, unajua kuna TID huko, unaambia yani, unajua afu jamaa kapita pale, afu uwezo wake ulikuwa unaonekana.
Moto, yeah. Yeah.
Yeah. So sasa anabakia kuwa ni classic kwa sababu ana hizo classic songs ambazo maki kuna hiyo Mimi na Wewe, kuna ile nyingine Maria, alafu kuna ile
Kuna Maria.
Na Maria ndo imemtoa Alikiba.
yeah.
Ebiskiz ndo amemtoa Alikiba by the way.
Of course, yeah, sure.
Yeah. So anaheshima sana.
Na ile nyingine ile napiga pamba, si unajua ile Mpoki anaifanyia sana masiare.
Na Dully Sykes iko.
Nazama street na masela nakupenda, ile ya.
Siku tatu zimepita.
Unajua it's a classic song ambazo
Yeah.
Yeah, sure.
zimetoka kwa mtu huyo. Sasa of course yani ndo zilimfanya Abi.
Iliita sana ile pia.
Kwa hiyo Abi Skills anakuwepo.
Imeita sana. No. Nimependa hiyo. Penda hiyo.
Na mimi nime freestyle.
Yeah.
Sasa the melodies, hizi melodies zilikuwaje? Zilikuwa zinakuja tu ama
Zinakuja tu yani mimi kuhusu melody yani ilikuwa unajua kipindi kile ilikuwa ni kipindi ambacho naweza kusema ndo nimeacha shule sasa, yani nimeingia rasmi kwenye muziki. So yani kile unachotema yani unajua ile.
Yeah. Yeah, kina yeah.
Yani watu wanakubali, unajua ile. Alafu namshukuru Mungu kwa hicho, kwa sababu hata wakati naitengeneza hii nyimbo nilitengeneza katika hali ya kumridhisha tu Ebi. Sikujua ni kali hivyo.
Ah. Wala haukuipigia mahesabu kwamba itakuwa ni hit song.
Sikufichi yani. Sio muongo yani, sikujua eti kwamba ni kali hivyo.
Okay. Okay.
No.
Ila sasa zile reaction za mashabiki zile na wale walikuwa studio mule kuona ni mnyang'anya na hii nini?
Yeah. Okay.
Nikakini nikaona no. Nikaona sasa tunapoelekea huku ana nyimbo.
Ukitoka humu ndani kila mtu na njia yake.
So vitu kama hivyo. Alafu kingine yule producer wetu Mungu amrehemu, amen, Mungu ampumzishe Roy.
Roy. Yeah, rest in peace, Roy.
So alikuwa anapiga midundo ambayo tayari yenyewe imeimba.
Yeah, sure. Yeah.
So wewe ukiingiza sauti yako ni kama unapaka rangi tu, yani nyumba ishajengwa.
Yeah, true, sure.
So nashukuru kwa hicho pia.
Very true.